Kwamba tuna rais smart, tuna rais intelligent, tuna rais clever, na nitatoa sababu. Huko nyuma niliwahi kusema alipewa pesa za barakoa akajenga madarasa. Sasa nataka niwaambie kitu kingine leo. Tanzania inauza zaidi Kenya kuliko inavyonunua. La kwanza. La pili, uchumi wetu umekuwa ndani ya miaka 2 kutoka dola bilioni 69 mpaka 85. Lakini la tatu, ndani ya muda mfupi amefanya kile ambacho wengine kiliwashinda. Demokrasia. Amefanya jambo lilokuwa linamtia hofu kila mtu la kuruhusu mikutano ya hadhara ya upinzani. Amefanya jambo kubwa sana la kwenda mpaka kwenye mkutano wa umoja wa kina mama wa Chadema. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba amebadilisha taswira ya nchi yetu kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukimwona makamu wa rais wa Marekani amekuja hapa akatamka, Marekani ikatamka ya kwamba Tanzania is a democratic country, tumemaliza. Hiyo peke yake ni smartness. Nataka niwaambie hiyo ni smartness. Subirini muone misaada itakapomiminika kuja hapa nchini kwa sababu ya kitendo hicho kilichofanyika. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais na namtia moyo aendelee kufanya kazi. Aelewe ya kwamba watu wote hawatakubaliana na anachokifanya. Na Mheshimiwa Waziri wa Fedha pia nikutie moyo sana. Kazi yako ni ngumu. Unafanya kazi ngumu sana ambayo sio rahisi kueleweka.